Na tukiangazia yanayojiri humu nchini ni kwamba aliyekuwa mwakilishi wadi wa Junju Onesmus Gambo atasalia korokoroni kwa siku 14 sawia na mshukiwa wa pili hadi maafisa wa upelelezi watakapokamilisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya watu watatu akiwemo mfanyibiashara na mkulima tajika katika kaunti ya Kilifi Sidik Sumra. Onesmus amekiri kumjua marehemu na kuwahi kufanya mazungumzo kuhusiana na ununuzi wa shamba, lakini amekanusha kuhusika katika mauaji yake. Nampisha sasa mwanahabari wetu Francis Mtalaki ambaye amekuwa akifuatilia kisa hicho ili aweze kutupasha mengi.
Ni Onesmus Gambo aliyekuwa mwakilishi wadi ya Junju kaunti ya Kilifi na Rafael Lewa wakijipata katika mazingira mapya chini ya himaya ya polisi wakiwa wamefungwa pingu na kuelekezwa na maafisa wa usalama kizimbani katika mahakama ya Shanzu.
Kwamba nyinyi washukiwa muweze kuzuiliwa kwa muda siku 21.
Wawili hawa wakiwa na wingi wa utulivu wanasikiliza kwa makini mashtaka yanayowakabili kabla ya hakimu kutoa mwelekeo.
Hivyo nakubaliana na wao na ombi lao linakubaliwa, ila mtazuiliwa kwa muda wa siku 14, sio 21 kama walivyoomba, kwenye kituo cha polisi cha Mtwapa Police Station. Na mkiwa pale pia mna haki ya kuwasiliana na jamaa zenu, na kama mtu pia anahitaji wakili ana haki ya kupewa hiyo nafasi.
Wawili hawa sasa ndio washukiwa wakuu wa mauaji ya watu watatu wakikanusha kuhusika.
Wa kusababisha watu hao wauawe. Na hata kwenye media ilikuwa ni ombi la hawa kijiji cha Semaji na watu wa Semaji tangu yale mauaji jana saa 1 kasoro yatendeke,
Aliyekuwa mwakilishi wadi amekiri kumfahamu marehemu na hata kukutana naye mara kadhaa katika harakati zake za kutafuta kununua kipande cha ardhi katika eneo la Junju ili kupanua biashara yake ya maziwa. Simu za wawili hawa tayari zimechukuliwa na maafisa wa upelelezi wa jinai na wakiazimia kuzipeleka kwa uchunguzi zaidi ili kubaini ni nani waliokuwa wakizungumza nao.
wote tulikuwa hatutaki, tukiogopea tutateseka kama tunavyoteseka sasa. Maana tangu juzi mimi nateseka, kuku wangu wanapata shida, nyumba yangu ilibomolewa bomolewa na hawa watu wakitafuta uchunguzi ambao hujulikani, ng'ombe yangu sijui kama imeibwa ama iko. Ndipo kwa sababu wakati ule ilipopatikana hiyo, mimi nilikuwa kwangu Bomani, nikakuta hayo mapikipiki yakielekea mbio sehemu za Junju. Ndio mimi nami nikawa mmoja, lazima uulize.
Haya yanajiri wakati wasichana sita waliokuwa miongoni mwa watu 12 waliokuwa korokoroni kwa muda wa siku 5 wakiachiliwa huru, ila wakihitajika kuwa mashahidi katika kesi hiyo. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.